Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilisikia taarifa ambazo niliziconfirm ya kwamba sasa hivi Tanzanite ni marufuku wale brokers kufanyia biashara hapa Arusha mjini. Tanzanite baada ya ukuta na baada ya serikali mpya hii ya Mama Samia, biashara ya Tanzanite imepelekwa Mererani. Katika taifa ambalo linahubiri biashara huria duniani, huwezi kuondoa Tanzanite ama huwezi kuondoa master dealer kufanya biashara ya kuuza na kununua Tanzanite Arusha ama popote Tanzania. Huwezi kufanya hivyo. Ulitarajia kuwepo na encouragement ya Tanzanite kuwepo kila mahali katika mikoa mikubwa na miji mikubwa nchini, na ipate uelewa mkubwa wa kutosha na thamani yake, ili angalau uweze kuwa hata tuna wafuasi wa soko la ndani wengi, ili mahitaji ya kwanza ya kuvaa vitu vya Tanzanite yatokane na soko la ndani. Ukiweza kulifanya soko la ndani la mahitaji ya Tanzanite likawa kubwa kwa asilimia 70 ama 30 ama 40, maana yake unaweza ukaujenga uchumi wako ndani ya nchi bila kutegemea uchumi wa nchi. Maana yake ni kwamba hata control ya market ya Tanzanite serikali inaweza ikawa inaifanya vizuri sana. Sasa kitu cha kushangaza sana ni kwamba sasa ni marufuku kuuza Tanzanite hapa Arusha mjini. Na mimi nimuombe sana Mheshimiwa Rais aondoe hii marufuku ambayo imewekwa. Aondoe hii marufuku ambayo imewekwa. Hii nchi haiko katika zama za ujima. Mheshimiwa Rais mwenyewe anahubiri sana habari ya uwekezaji, viwanda na biashara. Nimemsikiliza mara nyingi, anahubiri sana na anajaribu kufungua milango ya kuleta uwekezaji ndani na anajaribu vile vile kuboost uwekezaji wa ndani ya nchi. Sasa unapokuwa katika misingi ya fikra hiyo, alafu Tanzanite eti haiwezi kuuzwa Arusha mjini ama biashara ya Tanzanite haiwezi kuuzwa Arusha mjini, ili jambo linatafakarisha sana exposure ya viongozi wetu katika kufanya kazi ambazo wamepewa kusimamia kwa niaba ya nchi. Kwa ni wito wangu, na kwa sababu sasa hatuko bungeni, lakini naongea kama mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini Chadema, na kama mbunge ambaye nilikuwa mbunge hapa kwa miaka 10, na kama mtu ambaye nimeshafanya biashara ya Tanzanite kwa muda mrefu, ya kwamba Arusha ni senta ya utalii Afrika Mashariki. Kuondoa master dealers ama kuondoa movement za Tanzanite Arusha na kupeleka Mererani ni kosa la kimkakati la kibiashara. Ukitaka kudhibiti uhalifu wa kikodi katika Tanzanite, haufanyi monopoly ya soko kulipeleka kwenye mji mmoja. Inawezekanaje eti Arusha mjini hakuna watu wanaofanya biashara za Tanzanite, alafu Dubai ama New York ama Tel Aviv ama Johannesburg ama Cape Town ama Windhoek ama Nairobi Center ama Mombasa unaweza ukapata Tanzanite katika, unaweza ukapata watu wenye master dealer license katikati ya miji. Sasa hii ni fikra za kijamaa ambazo ziliikwamisha hii nchi. Sasa tuko katika ulimwengu wa biashara huria. Namna pekee yake ya kudhibiti soko la Tanzanite ama kudhibiti madini ya Tanzanite na kuyapa thamani ni kuwa na certificates ambayo itakuwa ni certificate of origin ya kuzitambulisha Tanzanite mahali popote zitakapokwenda duniani, na kuwa na msingi mzuri wa kikodi na utaratibu mzuri ambao unamfanya mfanyabiashara akipata Tanzanite aweze kuiexpose, yani aweze kuileta mbele ya hadhara badala ya kuificha. Kukataa ama kulifanya soko la Tanzanite liwe Mererani peke yake, unaacha mji mkubwa kama Arusha, mji mkubwa kama Moshi, mji mkubwa kama Dar es Salaam. Ni akili za kijamaa, na akili za kijamaa zimeufilisha ulimwengu. Kwa leo nilitaka niseme tu ni kwamba natoa wito na rai yangu Ya kwamba kuna watu wengi wamekata tamaa kwenye hii biashara, wameacha kwa sababu makazi yao ni Arusha, na ilikuwa ni rahisi wakati mwingine, mimi ninakumbuka miaka ya nyuma, wanakuja wafanyabiashara hapa wanataka kununua Tanzanite kupitia kwa master dealer, kupitia kwa watu wenye master dealer license. Ilikuwa ni rahisi, watu wanakutana wanauziana madini. Mererani kuna distance, mtu hawezi kuja hapa anataka madini ya Tanzanite eti hawezi kununua Arusha mjini, anaweza kanunua Mererani. Unajiuliza ilikuwa ni fikra aina gani? Sasa kama ni Sendeka alishauri, unaweza ukajua kabisa kwamba Sendeka anaweza akawa na fikra za kijamaa sana ama fikra za kijima kama sio kijamaa. Nitakuwa na mkutano Mererani.